Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umefika sasa hivi, na kama tumepata nafasi ya kupita kule mwanzo tumemwona binti yake Malkia Kalin akiwa anaingia, na sasa hivi mwili wa marehemu ndio huu unafika sasa hivi hapa nyumbani kwake.
Vijana wenye nguvu kidogo, naomba tusogee mbele. Naomba tujipange mstari kushoto na kulia.
Mwili ndio huu hapa ambao unaingia sasa hivi, mtazamaji wa Mbengo TV.
Tuendelee kujipanga.
Hali ya huzuni, simanzi imetawala hapa nyumbani.
Naomba tuna nini? Naomba tujibane huku upande wa kwenye buffet.
Hatimaye umeona kuna ukimya,
Naomba tujipange upande wa kwenye buffet huku.
usijali, pita tu.
Huku kwenye upande wa media tujitahidi kidogo tusije tukaharibu hii mipango yao.
Ya huzuni imetawala hapa nyumbani, na mwili ndio huu ambao sasa hivi, mtazamaji wa Mbengo TV, huu ndio marehemu Kapteni Gardner G. Habash ndio unafika sasa hivi.
Vijana wengine tuongezeke pale. Tumejibana sana huku, tuongezeke hapa kwenye speaker hapa. Alafu tutafute nje. Ndani tuko tayari. Hapa kwenye speaker hapa tusogee mbele kidogo. Kwenye speaker tusogee mbele, tuwafuate wenzetu waliokuwa upande wa kushoto.
Mwili utaelekea pale viwanja vya Biafra kwa ajili sasa ya kumwaga rasmi kwa Watanzania wote, na baada ya pale sasa mwili utaelekea nyumbani Moshi.
Mtu wa muziki kidogo kwa mbali, muziki tugusie kidogo kwa mbali.
Lakini hapa sasa hivi inasemekana kwamba mwili huu utafika nyumbani na familia itapata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho, na kama tunavyoona sasa mwili ndio unasogea kama tunavyoona watu mbalimbali.
Ndio huu hapa unafika sasa hivi na tunauona umeingia hapa.
Mwili wa mpendwa wetu
Na kwa ratiba ambazo zipo ni kwamba mwili huu unafikishwa hapa nyumbani, na baada ya kufika hapa nyumbani taratibu nyingine zitaendelea za familia kuaga mwili huu,
Gardner G. Habash ndio huo unapita. Akitoa maelekezo jinsi ya kuingia.
ajili ya kuaga mwili huu.
Hawa wa mbele ndio watakaoingiza mwili. Sasa naomba tubadilishane, kama unaweza kuvua viatu. Kama unaweza kuvua viatu, yes. Wenye sandals au kuvua viatu. Taratibu.
Naomba mpungue, naomba mpungue watu. Naomba mpungue. Naomba mpungue basi. Asante, asante. Naomba mpungue basi. Waandishi.
Yes, Chege amefika nyumbani kwa Gardner kwa ajili ya kutoa salamu za pole na leo ni siku ya pili ya msiba. Una lipi la kuambia Watanzania, lakini pia unaweza ukazungumza namna gani umeguswa na msiba huu wa Gardner G. Habash?
Msiba ni mkubwa kwa sababu Gardner alikuwa mtu wa watu wengi, na apart from kuwa ni mtu wa watu wengi katika maisha yangu ya muziki mimi ananigusa moja kwa moja. Nikisema ananigusa ni kwamba kuna wimbo unaitwa Twenzetu, nafikiri watu wengi wanaujua. Ule wimbo Gardner ndio mtu ambaye aliufanya ukawa Twenzetu, kila mtu anaofahamu. Alisimamia kuanzia utunzi, alisimamia kuanzia jinsi tunavyorekodi, na aliondoka na demo akaenda nayo Clouds FM pale. Nakumbuka wakati huo alikuwa rafiki yangu marehemu Vivian Tilia, alinipigia, Chege, kuna wimbo wako umekuja ofisini hapa hatari sana, kila mtu anazungumzia. Kauleta nani Gardner? Oh, okay. Baada kama wiki moja wimbo ukatoka, ulikuwa unalia sana pale. Mara 10 mara 9 kwa siku. Ndio wimbo ambao ulinifanya kila mtu akajua kuna artist anaitwa Chege Tanzania. Kwa hiyo kwa mchango huo sitaweza kumsahau, na ni msiba ambao umenigusa direct kabisa.
Na nimekuja kuwapa pole wafiwa, lakini kitu cha msingi zaidi sisi tutaendelea kumwombea kwa mazuri aliyofanya.
Taarifa za msiba huu ulizipokea ukiwa wapi, Chege?
Mimi nimeamka tu jana nikapigiwa simu kwamba kuna msiba wa Gardner G. Habash ambao ulitangazwa toka alfajiri. Yeah.
Okay. Una lipi la kuambia vijana ambao walikuwa wakimwamini kama role model, wakimfuatilia, lakini pia wakipenda kile ambacho anakifanya?
Waendelee kuyafanya yale mazuri ambayo wayafanya, waendelee kuyafanya yale ambayo wamejifunza kutoka kwake, sio? Yeah.
Labda pengine wakati wa kuumwa ulifanikiwa kumuona au kuwasiliana naye kwenye simu?
Hapana, sikuwahi kufika, sikuwahi kupata taarifa ambazo ziko direct, kwa hiyo sikufanikiwa, na kitu ambacho naweza kuamini ni kwamba hakuugua kwa muda mrefu sana.
Na mara ya mwisho mlizungumza nini labda kwa kipindi cha karibuni?
Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye launch ya wimbo ambao nimefanya na Juma Nature, na yeye ndo alikuwa ana release kwenye kipindi cha Jahazi.
Okay. Pole sana.
Hamna noma. All right.
Siku ya pili nyumbani kwa Gardner, na watu wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole, na wewe kama kiongozi kutoka BASATA ni mmoja kati ya wawakilishi na wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole. Una lipi la kuambia Watanzania, lakini pia la kuzungumza kuhusiana na msiba huu?
Ya kwanza liwe yote tuwape pole sana wenzetu wa Clouds Media na sisi pia Watanzania kwa ujumla. Msiba wa Gardner umekuwa ni msiba kama wa taifa kwa sababu moja tu kubwa kwamba Gardner alifanya kazi yake vizuri. Lakini kwa nini wanamuita captain wa game? Labda hilo swali ni zuri ambalo tunaweza tukajiuliza, lakini sisi wa Baraza la Sanaa la Taifa hatuwezi kuona kwamba hicho ni kitu cha ajabu, kwa sababu kweli alikuwa ni captain wa game. Game ni kubwa na hasa katika swala zima la entertainment, sherehe, burudani, sanaa, lakini yeye akitumia kipaji chake cha utangazaji. Na unapozungumzia habari ya game la industry, Clouds Media wako nyuma, ambao ndio walileta mageuzi makubwa kufanya biashara ya sanaa kutokuwa burudani tu, lakini kwenda kuwa ni biashara, kwenda kuwa ni ajira. Sasa hivi tunapozungumzia entertainment industry, vijana wengi wanapata ajira. Kwa hiyo Gardner alikuwa ni mchango mkubwa, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Hata mwaka jana wakati wa TMA alishiriki kutengeneza moja kati ya matangazo. Na kwa nini watu wengi walikuwa wanapenda kumtumia Gardner kutengeneza matangazo? Kwa sababu sauti yake ya utangazaji ina sanaa ndani yake, kwamba sauti haiwezi kuja tu hivi, ni sauti ambayo ukisikiliza inavutia, inamvuta mtu kusikiliza kile ambacho ujumbe ambao unataka kuufikisha. Kwa hiyo sanaa yake ile imekwenda. Hayo yote ni tunasema ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa kilichobaki sisi kama Watanzania tuungane na wenzetu wafiwa, familia, kuomboleza msiba huu. Tunajua tutamkosa, lakini tunasema mwenzetu ametangulia, na sisi tunaobaki tuendelee kujiandaa, kwa sababu wote tuko safari moja. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa Taifa, kama serikali kwa ujumla, tunawapa pole sana wafiwa, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia hata sisi kama BASATA ni wafiwa pia, kwa sababu huyu alikuwa ni kiungo kikubwa sana katika tasnia nzima ya sanaa, burudani na sherehe.
Haya, pole sana.
Asante.
Amefika nyumbani kwa Gardner kwa ajili ya kutoa salamu za pole, mmoja kati ya marafiki zako wa karibu. Namna gani ambavyo unaweza ukauelezea msiba huu kwa Watanzania?
Ni msiba mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye kama sikosei, maybe watu kama 30 million wanakuwa wanamjua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni msiba, ni mtu ambaye anafahamika sana, ni mtu ambaye amekuwa icon kwenye industry, kwenye media industry. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa mfano kwa vijana wengi kutaka kuwa watangazaji, kutaka kuwa kama yeye, ni role model fulani hivi. Kwa hiyo ni msiba ambao unauma kidogo kwa sababu kama unataka kuendelea kuwaona, waendelee kuinspire watu wengine, wawepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni pengo ambalo kidogo kuziba, unaweza kuweka mtu mwingine kazi, lakini ha sound kama yeye, ha act kama yeye, hafikiri kama yeye. Hivi kuna vitu vingine haviwagi replaced, unaona maisha. Kwa hiyo watamreplace na mtu lakini hataongea kama yeye, hatafikiria kama yeye, hatachekesha kama yeye. Kwa hiyo he is irreplaceable. That's why huu msiba ni mzito sana. Hawezi kuwa replaced. Angekuwa ni computer operator, lakini kuna kitu ambacho Mungu amempa ambacho hakuna mtu mwingine anacho, hakuna photocopy ya Gardner. Kwa hiyo ndio maana msiba huu ni msiba fulani hivi utakaa muda kwenye he will forever kuwa kwenye akili za watu.
Yeah, ni msiba mzito sana sana sana.
Okay. Mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza nini, na ilikuwa ni wakati akiwa mgonjwa, akiwa bado akiwa anaumwa au?
Mimi mara mwisho tulizungumza nilikuwa tulienda kufanya interview kwenye kipindi chao, tulikuwa mimi na Master J, Salama, tukapiga sana story, tukacheka sana. Unajua ni mcheshi sana. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho mimi kumuona. Kwa hiyo kuongea, tukapiga story hapa na pale. So hapo kipindi anavyoumwa sikuweza kupatika kuongea naye, lakini yes, sio muda mrefu tangu tumefanya hiyo interview.
Madam, umekuwa ni mlezi wa vijana na vijana wengi wanapita kwenye mikono yako haswa kwenye tasnia yetu ya burudani. Watu ambao walikuwa wakimuona Gardner, maisha ambayo alikuwa akiyaishi kwenye tasnia ya utangazaji, na wengi wakimchukulia kama role model wao, leo hii hawamuoni tena, unadhani ni lipi ambalo unaweza ukazungumza nao? Wachukue yapi, wayaache yapi?
Waendelee kwa sababu vitu ambavyo amevifanya vizuri viko as in kikazi, na vitu vyake vingi sasa hivi kuna mtandao vipo. Kwa hiyo waendelee kumwenzi na kufanya kama alivyokuwa anafanya. So hivyo yani positivity zake zote.